Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ni sababu ya mtu kufutiwa dhambi zake ikiwa atajiepusha na makosa na madhambi makubwa. Kwa nini dhambi tu? Ukichunguza sana, miongoni mwa faida nyingi zilizokuja kuzungumzia Ramadhan, moja ni faida ya kusamehewa na kufutiwa madhambi, kwa sababu madhambi ni tabia na sifa ya mwanadamu. Katika vitu vingi unavyovichuma we mwanadamu, basi nadhani dhambi zitakuwa zinaongoza. Dhambi za macho, dhambi za masikio, dhambi za jawarih, mikono yako, dhambi za viungo vingine vya siri na vya dhahiri, na dhambi za hiki kidubwasha kilichokuwa katikati ya midomo yako miwili ambacho kinaongoza miongoni mwa kuchuma yale madhambi. Basi huyu ndo mwenyekiti. Ulimi. Ulimi, watu wametunga vitabu kwa vitabu kuhusu kuelezea maafa yake. Basi Mwenyezi Mungu anakuletea misimu ya kheri kama hii kwa ajili ya kukusamehe madhambi yako. Ndio maana katika hadithi sahihi Allah anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani akiwa na iman na kuamini kwamba hii ni amri ya Allah na ni lazima kwake na Mwenyezi Mungu amemkalifisha, wahtisaban, na akataraji thawabu kwake yeye tu, si kwa mwingine yoyote, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa makosa yake yaliyotangulia, dhambi zake zote zitafutwa. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hao watakaosamehewa madhambi yao. Kwa nini hakusema jambo lingine? Mtume akasema tu dhambi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Tena hadithi hii ina vitu vitatu: man qama, man sama, man qama lailatal qadr. Mambo matatu haya: mwenye kufunga, mwenye kusimama usiku akasali tarawih, mwenye kusimama akasali qiyamul layl, mwenye kusimama akasali katika siku ya Lailatul Qadri. Ibada tatu hizi zote kasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo atasamehewa miongoni mwa madhambi yake yaliyotangulia. Ya Rab, tujalie miongoni mwa wale watakaosamehewa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika sura miongoni mwa sura za kusamehewa hizo dhambi, anna lillahi fi kulli lailatin min layali Ramadhan utaqa, katika kila usiku basi kuna makundi ambayo Mwenyezi Mungu anayaacha huru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Hiyo ni fi kulli lailatin min layaliha, kila usiku katika usiku ambao utapita wa Ramadhan, lillahi fiha utaqaun minan nar, wapo watu wanaachwa kama vile katika dunia, walillahi almathalul a'la, zinavyotokea sikukuu, watawala na wafalme na maraisi huwaachia huru kutoka katika jela wale masajini. Wengine wamehukumiwa kunyongwa, wengine wamehukumiwa maisha, wengine wamehukumiwa hivi na vile, wote wale wanaachiwa huru kutokamana na kucelebrate kwamba pengine sikukuu fulani na fulani na fulani. Kwa celebration yetu sisi kama Ramadhani, Malikul Muluk alladhi huwa Allah anawaachia huru kila usiku ujao katika nyusiku za Ramadhan waja wake. Utaona jambo ni lile lile la kusamehewa madhambi. Lakini pia picha nyingine kama hiyo ya kusamehewa madhambi, Mtume alikuwa anapanda katika mimbari yake, wakamsikia waumini akisema amin, amin, amin mara tatu bila ya kumsikia muombaji dua, tukio ambalo liliwashangaza wengi.
Ikabidi wamuulize, ya Rasulullah, umesema amin mara tatu, lakini sijui sababu ilikuwa nini, ulikuwa unaitikia dua gani? Mtume akawaambia sababu yake, atani Jibril, amin zile ilikuwa ni dua ya Jibril. Jibril alikuwa anaomba, anasema raghima anfu mriin, amepata hasara kubwa mtu ambaye dakhala ramadhanu thumma kharaja walam yughfaru lah, imeingia Ramadhani alafu ikaondoka Ramadhani bila ya huyu mtu kusamehewa madhambi. Kwa hiyo bado madhambi tu, kuonyesha kwamba miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo mtu anapaswa kufurahia navyo ni kusamehewa dhambi zake.